Watu woyote ambao wanafuatana na hawa kwa siasa mpaka sahii, we are wasting time. Hawa ndio wametuletea shida ambayo tuko nao hapa, Wakikuyu, Wakale na viongozi wa kanisa. Hawa ndio wameleta hii shida ambayo tuko nayo. Huyu anasema bado tunaongea, bado tutadiscuss January, tutapea watu wetu mwelekeo. Unadhani Kenya ni Mount Kenya only? Hata kama bado umepichiwa hoja sana, hujalearn lesson yako. Wewe unadhani Kenya ni Mount Kenya only? Wewe unadhani Kenya ni milima peke yako? Chama yoyote, mimi nawaambia take it to the bank. Chama yoyote huyu mzee atakuwa kama running mate, kama whatever kwa hiyo chama, hiyo chama itaanguka asubuhi. Chama yoyote hawa. Na mimi nawaambia Wakikuyu kwa free advice bila malipo. Chama yoyote utasimama president au utasimama running mate yenyu, hiyo chama itaanguka asubuhi mapema. I'm telling you the Kikuyu. Ukuwe we ni Kikuyu Gen Z, ukuwe ni Kikuyu aluminium, ukuwe we ni Kikuyu mzee, ukuwe ni Kikuyu pastor, ukuwe we ni Kikuyu nani, I don't care. I'm telling you the truth, free of charge. Pale popote chama ambao nyinyi itaungana au watu ambao utaungana, ukuwe Kikuyu ni running mate, inaanguka asubuhi. Ikuwe ni Kikuyu president, anaanguka asubuhi. Kama unataka hiyo chama ipite, chezeni chini ya maji. Simple like that. Na nimemaliza. Sasa nataka kuwekea video ya huyu jamaa useme si tunapangana tunapangana. Hebu niweke video.
Ni mzuri nirudie. Naendelea kuongea na watu, viongozi wetu wa kanisa tunaongea, wafanyi biashara wetu tunaongea, professionals wetu tunaongea, hao viongozi wale wako na akili na wanapenda watu wetu tunaongea. Januari hii nitamweleza vile tumesikizana. Na ni mzuri, mimi nimesema Rais wetu William Ruto, rafiki yangu, alifanya mzuri sana kuleta hii vita na mimi na watu ya mlima, kwa sababu tumemjua. Hapo mbeleni hatukuwa tunamjua vizuri, sasa tumemjua, sasa tumemuelewa. Sasa rais, tumekujua, tumekuelewa. Sasa tutazungumza na wewe vile uko sasa, tukiwa tumekusoma, tumekuelewa, wewe ni mtu wa aina gani. Sasa mazungumzo yetu itakuwa ni ya maana, kwa sababu tuliongea na wewe bila kukuelewa vizuri. Ulikuwa na Biblia nini nini, tukakuchukua vile. Sasa tumejua wewe ni nani. Sasa tukija kwa mazungumzo itakuwa ni mazungumzo ya heshima, kwa sababu tumekuelewa wewe ni nani. Na ni mzuri umetoa hii vita mapema, kwa sababu kama ungetoa baada ya second term ungetusumbua, si ndio? Umejitokeza mapema tukajua wewe ni mtu ya rangi gani. Turamenya nĩ kanyoni mũthemba kĩ. Rĩu tũngĩtua kwaranĩria nĩ tũkwaranĩria na itĩ tondũ nĩ tũkũĩ na nĩ tũrakuona.
Anatuambia hakujua Ruto ni nani. Sasa wanaungana. Anaongea na business people, watu wa church, watu wa professor. Bring it. We are waiting 2027. Umezoea watu sana nyinyi wa Kikuyu. Umezoea watu. Ukishafanya ujinga una blame watu wengine. Una blame watu wengine. Na nyinyi wa Kikuyu unaogopa Wakale. Hiyo ndio kitu nimenotice kwa nyinyi wa Kikuyu. Unaogopa Wakale sana.